Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu. Basi tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Josep Borrell ametaka EU isimamishe mazungumzo ya kisiasa pamoja na Israeli. Mkuu wa sera za kigeni katika Umoja wa Ulaya ambaye amemaliza muda wake, Josep Borrell ametaka majadiliano ya kisiasa pamoja na Israeli kuhusu wasiwasi wa masuala ya haki za kibinadamu katika ukanda wa Gaza yasitishwe mara moja. Josep Borrell ametoa pendekezo lake hilo wakati wa mkutano wa mabalozi na kwa mujibu wa wanadiplomasia wanne ambao wanahusika. Mkuu huyo wa sera za nje za Umoja wa Ulaya anatarajiwa kurasimisha kabisa pendekezo lake katika mkutano pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya utakaofanyika katika mji wa Brussels mapema wiki ijayo. Mkuu huyo wa sera za kigeni ameziandikia nchi wanachama kuziomba zisitishe mazungumzo ya kisiasa kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na Israeli na mmoja kati wa wanadiplomasia mapema ili kutokana na madai kuhusu ukiukwaji wa haki za kibinadamu pamoja na uvunjaji wa sheria za kimataifa katika vita vya Israeli dhidi ya kundi la Hamasi. Msemaji katika tume ya Ulaya Peter Stano amesema mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell atawataka mawaziri wazingatie iwapo Israeli inakiuka haki za kibinadamu na inaheshimu au haiheshimu sheria za kimataifa juu ya haki za kibinadamu kwa mujibu wa vurugu husika katika makubaliano ya muungano, ambao atawataka mawaziri watoe maoni yao kuhusu pendekezo lake la kuyasimamisha mazungumzo ya kisiasa. Anasema ni jukumu la mawaziri kuamua iwapo watakubali kuendelea kulijadili pendekezo la Borrell ama la. Hili litajulikana mapema wiki ijayo watakapokutana pamoja na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya katika mji wa Brussels. Umoja wa Ulaya umegawanyika kuhusu Israeli na Wapalestina na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba mawaziri hao watapinga pendekezo la kusitisha mazungumzo hayo ambayo ni sehemu ya makubaliano ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ambayo inasimamia uhusiano kati yake pamoja na Israeli. Pendekezo la Borrell wamelitoa bila tahadhari na limepokelewa kwa mshangao mkubwa kulingana na mwanadiplomasia mwingine ambaye amethibitisha kwamba litapingwa na kundi kubwa la nchi wanachama katika umoja huo wa Ulaya. Tayari waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anneli amesema nchi yake haikubaliani na pendekezo la Josep Borrell la kusimamisha mazungumzo ya kisiasa pamoja na Israeli ili kukabiliana na vita vya Gaza na nchini Lebanoni. Amesema kwamba Ujerumani siku zote inapendelea kuweka njia za mazungumzo wazi. Mataifa mengine ambayo yanatazamiwa kulipinga pendekezo hilo ni pamoja na Italia, Uholanzi, Denmark, Jamhuri ya Czech, Australia, Hungary pamoja na Ugiriki. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Ujerumani imekana kabisa, inasema kwamba haijashirikiana na Israeli katika vita ambavyo vinaendelea kule Lebanoni. Serikali ya Ujerumani imekanusha ripoti kutoka katika vyanzo vya kundi la wanamgambo la Hezbollah ambavyo vinatuhumu vikosi vya Ujerumani vilivyoko nchini Lebanoni kwa kushirikiana na Israeli. Vyanzo hivyo vya Hezbollah vimesema kwamba wanajeshi hao wa Ujerumani ambao wanashirikiana na Israeli wako nchini humo kama walinda usalama wa Umoja wa Mataifa. Ujerumani kwa sasa inatoa wanajeshi 100 pamoja katika kikosi cha Umoja wa Mataifa pale Lebanoni ambacho kimejipata katikati ya mapambano ya wanajeshi wa Israeli pamoja na wanamgambo wa Hezbollah. Hayo yanafanyika wakati ambapo watu kadhaa wameuawa na wengine kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli ambayo yamelenga majengo mawili ya makazi katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Jengo la kwanza ambalo limelengwa lilikuwa ni mtaa wa Mazehi na hilo la pili lilikuwa ni Kwasada magharibi katika mji mkuu. Kituo cha redio cha jeshi la Israeli kimesema kwamba mashambulizi hayo yalikuwa yanazilenga mali za kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Islamic Jihadi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Iran imesema kwamba itajadiliana na IAEA ila haitakubali shinikizo. Iran imesema iko tayari kumaliza tofauti zilizoko baina yake pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la nishati la atomiki kuhusiana na masuala kadhaa, ila halitakubali kuwekewa shinikizo.
Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Abbas katika ujumbe ambao ameandika katika mtandao wa X baada ya mkutano wake pamoja na mkuu wa shirikisho hilo la Umoja wa Mataifa. Katika upande wake, mkuu wa nyuklia wa Irani Mohamed Eslami amesema kuwa mkutano wake pamoja na Grossi umekwenda vizuri, ila amedai kuwa Irani itajibu mara moja azimio lolote dhidi yake katika mkutano wa IAEA wiki ijayo bila kutoa maelezo zaidi. Wanadiplomasia wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba nchi zenye nguvu Ulaya zinalitaka shirika hilo la nishati la atomiki kuiwekea Iran azimio jipya katika mkutano huo wa wiki ijayo ili kuishindikiza Teherani kutokana na kile wanachokisema kwamba ni ushirikiano wake pamoja na dunia. Tukitoka kule Mashariki ya Kati twende Ulaya, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imesema kwamba iko tayari kabisa kwa mazungumzo ya kumaliza vita pale nchini Ukraini. Urusi imesema kuwa iko tayari kufanya mazungumzo ya kumaliza vita kabisa vifike mwisho kati yake pamoja na Ukraini iwapo mazungumzo hayo yataanzishwa na Rais mteule Donald Trump. Kulingana na balozi wa Urusi kwa Umoja wa Mataifa huko Geneva, anasema mazungumzo hayo lakini yanastahili kufanywa kwa misingi ya ukweli kuhusiana na uvamizi wa Urusi. Rais wa Ukraini amesema kwamba mara kadhaa kwamba hawezi kuwa na imani hadi pale Urusi itakaporudisha maeneo yote ya Ukraini ambayo yamenyakuliwa ikiwamo Crimea na kuondoa wanajeshi wake wote katika ardhi ya Ukraini. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amekuwa akikosoa kiwango cha msaada wa mataifa magharibi kwa Ukraini na ameahidi kuvimaliza vita hivyo kwa haraka kabisa bila kuelezea njia atakayoitumia. Tuangalie kinachoendelea katika upande wa Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka Kigali, ambapo Kigali wanasema kwamba Rwanda imetangaza mwisho wa mlipuko wa kirusi cha Marburg. Waziri wa afya wa Rwanda Sabin ametangaza mwisho wa mlipuko wa virusi vya Marburg nchini humo. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari katika mkutano wa shirika la kudhibiti na kuzuia magonjwa la Afrika la CDC, waziri huyo amesema kwamba hakujashuhudiwa visa vyovyote vya maambukizi vya Marburg karibu wiki mbili sasa nchini Rwanda. Waziri huyo wa afya pia amesema umepita mwezi mmoja sasa bila kuripotiwa kifo chochote ambacho kimetokana na kirusi hicho. Mlipuko wa kirusi cha Marburg iliripotiwa kwanza kabisa nchini Rwanda mnamo mwezi wa Oktoba, chanjo dhidi ya kirusi hicho ikaanza kutolewa. Marburg ni kirusi kilicho katika familia moja na Ebola na kinasambazwa na binadamu kupitia popo. Na tukitoka pale Kigali twende tukaangalie pia kinachoendelea Sudani, ambapo watafiti wanasema kwamba huenda vifo vya Sudani vikawa ni vingi kuliko ambavyo vinaripotiwa. Zaidi ya watu takriban 61,000 wanakadiriwa kufariki dunia huko Khartoum katika miezi 14 ya kwanza ya vita vya Sudani. Wanasema ushahidi katika ripoti mpya ambayo imetolewa na watafiti kutoka Uingereza na Sudani unaonyesha kwamba idadi ya waliofariki ni kubwa mno kuliko ambayo imerekodiwa. Makadirio hayo yanajumuisha takribani watu 26,000 waliokufa vifo vya mateso, idadi hiyo ikiwa iko juu kuliko ile ambayo imetumiwa na Umoja wa Mataifa katika nchi nzima ya Sudani. Ripoti hiyo pia imeonyesha kwamba ukosefu wa chakula na magonjwa ndiyo mambo ambayo yanaendelea kuwa ni vyanzo vikuu vya vifo ambavyo vinaripotiwa kote katika nchi hiyo.